So ladies and gentlemen, whatever is happening in Narok inafaa come to an end. So kuna incident fulani hivi pale Narok, primary school child, unaona, amekuwa killed in a certain manner yenye ni hatari sana, ni unyama deadly. Unaona, so kuna shule fulani inaitwa SDA Narok, ni boarding school. So watu wameamka asubuhi wakapata unyama fulani imetendeka hatari, na from the reports inasemekana kwamba hiyo unyama imefanyika kwa choo, unaona. So kuna a group of people maybe wenye walichukua huyu mtu wakampeleka kwa choo wakamkatakata vibaya, unaona, na ni mtoto mdogo. Na recently kitu imekuwa ikihappen pale Narok, kumekuwa na tribal clash, unaona, yenye ilianza tu as a result of maandamano fulani hivi. So could it be that hiyo tribal clash ndo ime exaggerate, unaona, ikafika point ya hadi kuua a certain child, mtu yangu? So vile tunabonga hivyo, SDA hiyo Narok school imekuwa closed kwa sababu ya hiyo story, but hii story ni sad manze, unaona, juu you can imagine maybe kama ni tribal clash, imagine what does a primary school boy has to do with the tribal clash, unaona, even if it's enmity sijui ama wapi na wapi, maybe kama ni politics, maybe kama ni what does a primary school child has to do with that specific thing that's going on, unaona? So pale Narok, let's put them in limelight so that hii kitu ikuje to an end, kwa sababu bado pale Narok tu specific kuna MCA, kuna MP, kuna woman rep, kuna governor, unapata kuna senator, all these people are there. So kitu kama hii kufanyika, it means people don't have security, there's no sense of security, unaona, juu you can imagine how bad is that. Mzazi amepeleka mtoto wake shule, then baadaye baadaye anagundua ati mtoto alikatwakatwa akiwa kwa shule, unaona, na shule ndo mzazi anajua anaenda kupata high security ya mtoto wake, napata. So it's so sad kwa hiyo story. Adios muchachos.